Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amesitisha barua za kufukuzwa kazi kwa wafanyakazi 95 wa kampuni ya Ngurdoto iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa madai ya kwamba wameshindwa kuwalipa mshahara wafanyakazi wa kampuni hiyo. Pamoja na hayo, Muro ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuichunguza hoteli hiyo.
Kama mnatumwa mwe mnazungumza vitu vyote mvielewe. Na unasema kwamba Joana anakuambia kuna wafanyakazi 50 sijui 60 hapa. Tuko 95. Hao wengine wanaosema yeye amewaachisha hajafuata taratibu za kuwaachisha. Umesikia, kamueleze wewe umekuja kuwakilisha. Sawa bwana eh? Sio mnakuja hapa afu mnasema hatujui sijui mwajiri wangu kaniambia ukija hapa umejitosheleza.
Kabisa.
Sawa bwana.
Sawa, ngoja.
Christopher Mbote, naitwa Christopher Laina Mbote.
Swala la mtu kuondolewa au kutokuwepo kazini ina mambo mengi na yote yanakuwa ni ya kisheria. Utaratibu alioeleza mwenzangu labor officer ni kama kuna kitu kinaitwa retrenchment, kwamba mtu yani kuna retrenchment. Huo ni utaratibu ambao ameuelezea ndo kama mtu amechukua hatua hiyo ndo procedure hiyo ingekuwa imefuatwa. Lakini kwa ninavyofahamu kwa mteja wangu, yeye hakufanya kitu kinaitwa retrenchment. Kwa hiyo
Amefanya nini mteja wako?
ndo nakuja sasa hapo mheshimiwa. Ndo nakuja. Kwa hiyo ninachokisema utaratibu wa retrenchment ndio ambao unaelezea ambao wanasema ungefuatwa. Na kwa utaratibu ambao nafahamu mteja wangu alifuata sio retrenchment. Kwa maelezo ambao mteja wangu amenipatia ni kwamba kuna wafanyakazi ambao wameachishwa kazi. Na kwa kuwa wafanyakazi hao wameachishwa kazi, sababu za kuachishwa kazi ziko kwenye barua aliyopewa na watu wao wanastahiki malipo yao.
Sasa shikilia hapo hapo.
Naomba nimalize mheshimiwa.
Ndio.
Naomba nimalize.
Ndio.
Naomba nimalize mheshimiwa. Nasema wale wafanyakazi ambao wameachishwa kazi watapewa stahiki zao. Pili, wako wafanyakazi ambao mteja wangu amenijulisha kwamba wamefukuzwa kazi. Wafanyakazi ambao wanakuwa wamefukuzwa kazi wale hawana malipo ambao wanakuwa wanafanya nini? Wanapata. Kwa sababu wale wamefukuzwa kazi.
Sasa mimi swali langu no, ngoja nikusaidie kidogo.
Ngoja nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize. Naomba nimalize.
Ngoja basi nikusaidie kidogo.
Naomba nimalize mheshimiwa.
No, ngoja nikusaidie kwanza.
Naomba sawa mheshimiwa.
Ngoja nikusaidie kidogo. Mwanangu ni nini?
Sawa.
Nachotaka
Sawa, hamna mheshimiwa, sawa. Sawa.
unajua kwa nini sitaki umalize sana? Kwa sababu zogo tayari linafanya nini?
Sawa.
Linaanza. Mimi swala langu ni moja tu. Nataka kujua wafanyakazi wangapi wamefukuzwa kazi na kwa sababu gani? Na wafanyakazi wangapi wameachishwa kazi na kwa sababu gani?
Sawa mheshimiwa. Kwa taarifa ambazo mteja wangu amenipatia ni kwamba kuna wafanyakazi ambao wamefukuzwa kazi 50.
Sababu. Twende tu sababu.
Ngoja kwanza, tulieni. Tuendelee mwanasheria. Hawa 50 wamefukuzwa kazi kwa sababu gani?
Taarifa ambayo mteja wangu amenipatia ni kwamba wafanyakazi wao wamefukuzwa kazi kwa, yani wameabscond kwa kutokufika kazini.
Tulieni basi. Tulieni. Tulieni. Tulieni basi. Ngoja. Ngoja, tulia basi. Sawa, tunakubali. Tulia basi wafanyakazi, hebu tulieni basi. Manangu ni nini? Tuko na mwanasheria. Hawa 50 wanasema wamefukuzwa kazi kwa kutokuhudhuria. Mimi nataka ushahidi wa amewafukuza kwa kutokuhudhuria wapi? Yaani ametumia kigezo gani cha kujua wafanyakazi hawapo kazini? Maanake wafanyakazi hao wanavyojua kuna daftari wanasaini pale. Wanasaini daftari kila siku wanapoingia liko pale getini. Sasa nataka kujua huyu mwekezaji huyu Joan na Beatrice amewafukuza kwa kigezo hiko cha kwamba hawahudhurii kazini.
Naitwa Emmanuel Robinson Mweta, afisa kazi mfawidhi mkoa wa Arusha. Particularly hapa tumeshindwa kujiendesha. Baadaye wakakaa katika majadiliano ya pamoja kujadili zile sababu, wakina nani ndio wanahusika katika kupunguzwa, utaratibu gani wa kupunguza, pamoja na kujadili maslahi ya baada ya kupunguzwa. Kwa hiyo hatua hiyo ya majadiliano itakapokuwa imewekwa katika utaratibu, baada ya hapo watu wataandikiwa barua za kuachishwa kazi pamoja na stahili zao.
Na labda tueleze huu utaratibu wa kufukuzwa kazi nao hukoje? Maana tunaambiwa wafanyakazi wao wamefanya nini? Mwanasheria njoo kidogo hapa.
Ehe. Jamani, tumesitisha barua zote za kuwafukuza kazi. Niko hapa na afisa kazi. Afisa kazi ametupa ushauri mzuri sana. Kabla ya kumfukuza mtu kazi lazima ukae naye, mzungumze, mkubaliane, alafu kwa pamoja mtoke sasa mkiwa na kubaliano hili kwamba nenda nyumbani kwa muda fulani wakati naendelea kufanya hiki. Lakini hiki kilichoandikwa hapa ni uhuni. Tena ni uhuni na fedhea. Alafu ni uongo. Uwezi leo kumfukuza mtu unasema changamoto ya corona leo tarehe 3, juzi tarehe 3. Wakati hapa wako wanafunzi wanakaa hapa wa chuo cha uhasibu, iko mikutano mikubwa inakuja hapa, wako wageni wanakuja hapa, na sisi serikali ya wilaya kupitia intelligence yetu tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba hapa biashara inafanyika. Sasa huu ni uhuni. Serikali haiwezi kufumbia macho uhuni kama huu. Mimi niko hapa kwa sababu ya hawa wananchi na niko hapa kwa sababu ya mwekezaji. Lakini hii tumesitisha mpaka hapo atakapokaa na wafanyakazi wakubaliane. Lakini kama anataka kumfukuza mtu kazi, afate taratibu. Kama mtu unasema hajaja kazini, muite, muulize kwa nini hujaja. Tengeneza taratibu zile za kikazi. Wewe ni mwanasheria. Mtu hawezi kukwambia nimemfukuza kwa sababu hakuja kazini wakati wafanyakazi kila siku wanasaini daftari. Pamoja na biashara kuendelea kuja hapa, hakuna hela imelipwa. Na kazi ambayo leo naagiza sasa vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya ya Arumeru, kesho nataka timu ya wataalamu, afisa usalama wa taifa wa wilaya, OCD, afisa NSSF, afisa kazi, TAKUKURU, na wataka waje hapa tujue tangu huyu mama amefanya biashara, hela alizokuwa anapewa amelipwa alipwaje, amelipwa kwa akaunti gani, amezipeleka wapi na zimefanya nini. Lazima tujue hela hizi zimelipwa lipwaje. Kama wanatakatisha fedha tutajua hapa. Maana tumechoka sasa. Serikali tumefanya kila jitihada kumsaidia huyu mwenye hoteli ainuke, lakini anainuka bado mishahara ya wafanyakazi hailipwi. Lakini unasema shauri ya corona, leo anawafukuza hawa kazi, anaajiri. Kuna watu wafanyakazi wameajiriwa wengine na wanalipwa kila mwezi. Sasa kwa nini uende uchukue mtu mwingine umwajiri mtu mwingine umwache huyu aliyeko hapa? Si heri wewe unamlipa huyo mpya kila mwezi, umlipe huyu hapa aendelee kuvumilia?